Wamelalamikia ukame ambao umekumba eneo hilo kwa miaka 4 sasa. Aidha, ukame huo umewaacha kwa tabu na lindi la umaskini. Sasa shirika la Northern Rangelands Trust limeanzisha mradi wa kudhibiti uchafuzi wa hewa ili kuwasaidia wakazi kukabiliana na janga la ukame.
Kenya Rangeland Carbon Project, NRT supported community interests to come together within 2 million hectares of rangelands, incorporating Westgate Community Conservancies and their neighbors, almost 13 more conservancies back in time, like 10 years ago, when they came together and they looked at one most threatening aspect to their livelihood, and degradation or disappearing of the grasses was identified as a major issue. The community came together and through the collective approach or action, they decided to grow grasses, improve rangelands so that their livestock and wildlife continue to thrive. 10 years later, were credited in terms of carbon credit, and those carbon credits were sold in the international market to get them additional revenue and also help them with school bursaries, building of school or classes, as well as health, water infrastructure, and several aspects of the social amenities, just to build their resilience to impact of climate change.
Watoto wetu, sisi kupoteza watoto wetu. Kwa hivyo sisi kama kina mama tunaweza sema tu hii kazi tunafanya imetufaidi sisi sana.
Kwa mtazamaji, shule ya msingi ya St Peters County Narok inakadiria hasara baada ya mvua kubwa kunya usiku wa kuamkia leo.